Kanuni ya 53 ya Baraza la Sanaa la Taifa kuhusu ulinzi wa watoto inasema hivi: sherehe za burudani ambapo sanaa burudani inafanyika, mtoto mwisho saa 2 usiku. Lakini kama hiyo sehemu kuna vileo, mtoto haruhusiwi kuwepo. Nitoe wito pia kwa washereheshaji wote, nendeni msome kanuni vizuri za 2018 za Baraza la Sanaa la Taifa. Haya yote yamo ili tuweze kushirikiana kwamba tunasonga mbele, kuepuka wasanii makanjanja. Na wewe kama ni msanii umesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa na kanuni zinazokusimamia haujazipitia, bado pia tuna shida kama taifa. Lakini kanuni hiyo hiyo ya 53 inasema nyimbo za kikubwa zisiwe exposed kwa watoto. Nyimbo za wakubwa. Mliona, na huu ujumbe pia amenielekeza na kunituma Mheshimiwa Gwajima, nimemwambia kwamba leo niko hapa na amesema nisisitize. Wewe unawimba hani jamani, wewe unamleta mtoto pale, hizi ni nyimbo za kikubwa. DJs, DJ, the best way you can be a good artist is how you can select your song according to the context. Yaani tu kwamba huo ujanja tu wa kwamba bwana hii ngoma ipigwe mahali fulani. Kwa hiyo maafisa utamaduni tunawaeleza nchi nzima kwamba wanapotoa kibali, yule mwenye shughuli, kwanza tunaanza na ukumbi. Mwenye shughuli atasema bwana, ili shughuli ifanyike kwenye ule ukumbi lazima kuwe na kopi ya kibali cha BASATA. Kumbi zote nchi nzima, msajili na msimamizi ni Baraza la Sanaa la Taifa.